Akivunja na kutupilia mbali makubaliano ya jumuiya ya kimataifa, Rais Donald Trump mwanzoni mwa mwezi huu alitangaza kuwa nchi yake inatambua mji wa Jerusalem kama makao makuu ya Israel. Atahamishia ubalozi wake kutoka mji wa Tel Aviv, tangazo lililosababisha maandamano kwenye nchi za Mashariki ya Kati. Katika nyaraka iliyoonyeshwa na shirika la habari la AFP inaonyesha kuwa Misri inataka swala la Jerusalem litatuliwe kwa njia ya mazungumzo na kueleza masikitiko kutokana na uamuzi wa Marekani. Nchi ya Israel ilikalia eneo la magharibi mwa Jerusalem mwaka 1967 wakati wa vita ya Mashariki ya Kati na kuchukua maeneo yote ya Jerusalem ikiwa ni mji wake, huku mamlaka ya Palestina ikisema eneo la magharibi ni mji wake. Nchi nyingi duniani zimejitokeza hadharani kupinga tangazo la Marekani waliosema litachochea kuchelewa kupatikana kwa suluhu kati ya Palestina na Israel. Salum Yasini, Habari Mchanganyiko.